Jambo ambalo chama chetu hakitafanya, na natumia nafasi hii kuwaambia wale wanaotumika na CCM na CCM wenyewe. Mmesikia wanasema kwamba kuna wanaharakati na wanasiasa kwamba wananufaika na Lissu kuwa ndani. Mmewasikia? Hawa ni watu wanaotumiwa na CCM, kwa sababu hakuna mwanaharakati ambaye amefungua au aliyelalamika kwa hii kesi. Na kwa knowledge yangu, wanasiasa wanaolalamikia hii kesi, waliofungua kesi, wenye kesi hii ni wanasiasa wa CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM, ndio wenye hii kesi. Hakuna mwanasiasa mwingine yoyote kwenye upinzani, at least kwa upande wetu CHADEMA, anayenufaika na mwenyekiti wetu kuwa ndani. Si kama mnanielewa? Kwa hatutakubali blackmail. Hii kesi wanataka kuitumia kama blackmail, kwamba wamemkamata mwenyekiti, wanakaa naye, alafu wanatengeneza masharti kwamba fanye hivi. Mara ya kwanza walisema, oh, kubali tukuachie uondoke nchini uende Ulaya. Nilisema mwaka jana, mwenyekiti amewambia hawezi kukubali, wakae naye mpaka siku watakapomwachia bila masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue.